Kiongozi wa Azimio Raila Odinga hii leo amewashangaza Wakenya alipopanda matatu kuelekea kazini badala ya kutumia magari ya kifahari. Raila ambaye alikuwa ameandamana na wanasiasa wa Azimio akiwemo aliyekuwa gavana wa Kakamega ambaye pia ni naibu kiongozi wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya, alionekana akitembea mita chache kutoka nyumbani kwake hadi kituo cha basi ambapo aliwasalimia Wakenya na kununua gazeti kabla ya kupanda matatu. Na kama Alice Diana anavyoripoti, hakukuwa na magari ya polisi wakati wa safari yake kutoka Karen kwenda mjini Nairobi, na alipofika katikati ya jiji alihutubia umati bila kukatizwa na polisi.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga aliwashangaza Wakenya wengi Jumatatu baada ya kuyaacha magari yake ya kifahari na kuamua kuungana na Wakenya wengine katika kutumia usafiri wa umma kuelekea kazini.
Tumefika mwisho.
Waziri huyo mkuu wa zamani aliondoka nyumbani kwake Karen Jumatatu asubuhi na kutembea hadi kituo cha mabasi ambako alitangamana na Wakenya, kununua gazeti na kisha kupanda matatu ambayo hupitia barabara kuu ya Ngong kuelekea jijini Nairobi. Alipoulizwa na mmoja wa abiria kwa nini alichagua kuabiri matatu, Raila alisema kwamba alitaka kujiweka katika nafasi ya Mkenya wa kawaida.
Baba, umeamuaje kuingia matatu leo baba? Baba,
Huku akifurahia safari kutoka Karen hadi katikati mwa jiji la Nairobi, baadhi ya abiria walitumia fursa hiyo kupiga picha naye, huku wengine wakielezea kusikitishwa kwao kwa kuongezeka kwa gharama za bidhaa za msingi na kumtaka Odinga kuingilia kati kwa niaba yao. Baada ya kushuka katika kituo maarufu cha mabasi cha Ambassador, Raila alitangamana na wananchi kabla ya kuelekea kwenye minara ya Tom Mboya na Dedan Kimathi kutoa heshima zake. Baada ya hapo, alitembea katika barabara kadhaa huku akitangamana na wakazi kabla ya kuingia katika mkahawa mmoja katika barabara ya Wabera ambapo aliungana na baadhi ya wawakilishi wadi wa Nairobi, huku umati wa watu ukiwa umekusanyika nje ya mkahawa huo wakimsubiri awahutubie. Akihutubia umati huo, kiongozi huyo wa Azimio alitoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi katika juhudi za kuunga mkono harakati zake za kukusanya saini, akibainisha kuwa zoezi hilo litasaidia kuthibitisha kuwa hayuko peke yake katika harakati za kutaka serikali ipunguze gharama ya maisha. Pia alisisitiza kuwa maandamano ya Jumatano dhidi ya serikali bado yataendelea kama ilivyotangazwa hapo awali.
Sasa tumesema siku ya Jumatano, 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 Jumatano. Mko tayari? Mko tayari? Tumesema sisi si majambazi. Sisi vile vile si wote ambao wanataka ugomvi kwa sababu ya ugomvi. Tunafanya kila kitu, tunafanya na sababu. Tumesema Wakenya wana sababu. Pili, Wakenya wana nia. Tatu, Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko hali ya maisha yao. Sasa tutasanya masahihi milioni 15, 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi? Kuweka sahihi ili isionekane ya kwamba Raila anaongea tu peke yake.
Wengine wanasema sisi tunasanya sahihi, tunamaliza wakati. Wajasoma katiba yetu inasema nini? Sisi tunajua wengi wa wabunge wetu wamenunuliwa. Sisi sasa tumerudi kwa wananchi kufanya uamuzi.
Mnamo Juni 27, wakati wa mkutano wa Azimio katika uwanja wa Kamukunji, Odinga aliwaomba Wakenya kuja na mikakati tofauti kama vile kutembea au kutumia magari ya umma kwenda kazini kwa lengo la kususia kulipa kodi kwa serikali ya Rais William Ruto baada ya kupitishwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023.
Vijana hoye!
Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Vijana hoye!